Wakati wilaya ya Liwale mkoani Lindi ikiwa ni miongoni mwa wilaya zinazokumbwa na ukame na mafuriko mara kwa mara, ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa wameweza kuwaunganisha wakulima wadogo wadogo wapatao 100 kutoka wilayani humo kuwawezesha kupata taarifa za hali ya hewa na mabadiliko ya tabia nchi kupitia simu za mkononi.
Akizungumza wakati wa elimu ya kukabiliana na maafa kwa wakulima katika wilaya Liwale, mratibu wa kitaifa wa uboreshaji wa taarifa za hali ya hewa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, idara ya uratibu wa maafa, Alfred Daniel, amesema ili kukabiliana na majanga hayo, ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na Shirika la Mazingira Duniani na UNDP limewezesha mamlaka ya hali ya hewa kufunga vituo 36 vya ufuatiliaji wa hali ya hewa nchi nzima.
Mnavyoona huu mtambo ambao unaitwa ni mtambo wa kisasa wa kutuma taarifa za hewa moja kwa moja, yani automatic weather stations, inasaidia sasa kuweza kujua taarifa. Mtambo huu ukiwasiliana na mitambo mingine kwa upande wa kusini ambayo imefungwa, kwa mfano Ruangwa, imeweza kuweza kusaidia mamlaka ya hewa kuweza kufuatilia. Kwa mfano utabiri wa ambao umetoa mamlaka ya hewa hivi karibuni umeweza kuonyesha kwamba maeneo ya mkoa wa Lindi na Mtwara kuna ongezeko la mvua zaidi ya milimita 50. Maana yake nini? Kwamba sasa wananchi, mitambo kama hii inaweza kuwasaidia sasa haya maeneo waweze kujua hali halisi ya mvua na hivyo basi kuweza kuchukua hatua stahiki.
Baadhi ya wakulima wamesema kupatikana kwa taarifa hizo kutawasaidia kuepukana au kujiandaa kukabiliana na maafa, ukame na uchomaji wa misitu, majanga ambayo yamekuwa yakiwakumba mara kwa mara. Lakini pia mkuu wa wilaya hiyo anaeleza changamoto iliyopo ni ukosefu wa mawasiliano.
Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kupata hizi simu ili tuweze kupata taarifa za aina mbalimbali kupitia mambo ya hali ya hewa, ili tuweze kufikisha taarifa mbalimbali kupitia wanajamii. Itatusaidia kupitia mazingira hatarishi, labda kama tutakuwa tunakaa sehemu za mabonde, basi natakiwa tuame tuweze kukaa milimani, na ikiwezekana wale ambao wanaoishi kando kando na miti, yani karibu na miti mikubwa au mito mikubwa, basi waweze kutoka mazingira hayo.
Kutumia hii taarifa ya mamlaka ya hali ya hewa, tunakuja kuambia mwaka kutakuwa na ukame, tutakuwa tunaweza kujipanga na kukabiliana na ukame kwa kupanda mazao ambayo yanaendana na ukame, mfano kama mtama, uwele, muhogo na mazao mengine. Na tukiambia mwaka kutakuwa na mvua nyingi, basi tutakuwa tunapanda mazao ambayo yanaendana na mvua nyingi, mfano kama mpunga, mahindi na viazi, karanga na mazao mengine ambayo yanahitaji mvua nyingi.
Ombi letu ni kwamba sasa kampuni zione sasa umuhimu wa kuja kuwekeza Liwale. Wengi tumekuwa tukiongea nao wanasema kwamba wanaangalia population. Unajua wenyewe wako after benefit, eh? Kwa hiyo wanaangalia population, lakini napenda kuhakikishia kuna maeneo ambayo watu ni wengi, center zimechangamka, wanahitaji mawasiliano. Kwa hiyo nipende tu kuwahusia na kuwaondoa wasiwasi.
Mradi huo umezihusisha wilaya mbili za majaribio ambazo ni Liwale mkoani Lindi na Arumeru mkoani Arusha. Nikiripoti kutoka Liwale mkoani Lindi, mimi ni Haika Kimaro wa MCL Matukio.